Naam, kwingineko zaidi ya wanakandarasi 300 wanaotoa huduma mbalimbali katika gereza la Shimo la Tewa mjini Mombasa wameitaka serikali kupitia Wizara ya Usalama kuwalipa zaidi ya shilingi bilioni 1.3 wanazodai kwa miaka 10 sasa. Wamedai kwamba licha ya hakikisho kutoka kwa Waziri Matiang'i miezi miwili iliyopita na agizo la Rais, bado hawajapokea fedha zao.
Hawa ni baadhi ya wanakandarasi 300 wanaodai kuchumia katika idara ya magereza hususan Shimo la Tewa kwa zaidi ya miaka 10, ila wengi wao wamesalia ombaomba na kuishi kwa madeni kutokana na kutopokea malipo hata baada ya kukamilisha kazi.
Angalia watu wengine hapa ni wazee zaidi na tuna wengine ambao wamefariki. Akasema atatulipa. Up to today halipi na amesema hatalipa.
Marafiki wengine sahii hata hatuongei, maisha ni shida shida, unaishi omba omba, na pesa tulifanya kazi vizuri.
Mimi sijui kuiba ni kusema nini. Mimi nimeteseka sana na maisha yangu. Mimi nilipe pesa zangu mimi.
Wanadai zaidi ya shilingi bilioni 1.3 hela ambazo hawajalipwa tangu mwaka 2009, japo walikutana na Waziri Fred Matiang'i kuhusu swala hili na kupewa hakikisho kuwa watalipwa. Rais Uhuru Kenyatta akatoa agizo la madeni kulipwa, lakini bado senti wanazodai hawajazitia mfukoni, na sasa wanamwelekezea lawama katibu katika wizara ya magereza Zainab Hussein.
Mimi sina mtoto ako shule saa hii, watu wamefukuzwa na tumesupply. Huyu mama ameletwa pale, anasema tulikuwa tunapeleka hewa. Hii hewa, na huyu mama amekuja njuzi, amejua hewa yetu aji, na amekuja njuzi. Nani alimweleza tulikuwa tuna supply hewa?
Ametuhandaa all along kwamba tusifanye hivi, tufanye hivi, tufanye habilitation, tufuate the right way. Kumbe alikuwa anatudanganya. Yet the president amekubali kwamba tulipwe.
Wengi wao wamesalia na huzuni wakitazama stakabadhi za utoaji huduma, na sasa wanaitaka serikali kutimiza ahadi au waelekee mahakamani kutafuta haki. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.